Mfalme wa utukufu Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya asubuhi ya leo tena ambayo kwa neema yake ametupatia tuendelee kuwepo. Tunamshukuru Mungu sana. Acha tukamshukuru Mungu, alafu tufungue ibada yetu tuendelee na kile ambacho Mungu anatupa kuendelea nacho. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa pendo lako. Asante Bwana kwa asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ni kwa fadhili zako. Mungu mwenye haki, ninakushukuru sana Bwana kwa vile ambavyo umekuwa ukitutetea na kutupigania. Asante Bwana Yesu kwa kila jambo ambalo Mungu mtakatifu umetutendea na kutupigania. Ninakushukuru Mungu mwenye haki. Alfajiri ya leo Bwana wangu nimekuja kwako nikusihi Mungu mtakatifu kwamba uwe pamoja nasi tena Bwana. Neema yako mfalme na itamalaki tena mahali hapa Bwana. Naomba ukazungumza na kila mmoja, neema yako na itamalaki kila mahali ambako Bwana, hata kama yule anafuatilia kwa simu mtumishi wako yule, naomba ukampe neema Bwana. Naomba neema yako ikatamalaki mahali hapo. Roho Mtakatifu akaendelea kuzungumza naye, akaendelea kusema na watu Bwana, katika jina lenye nguvu la thamani na kubwa mno la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, ninakutukuza, ninakuinua, ninakusifu na kukubariki kwa kuwa wewe ni Baba na ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu kwa weekend nzima, ametulinda, amekuwa pamoja nasi. Basi asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu tena. Ninatamani leo tumalize ule ujumbe ambao nimekuwa nikiusikia moyoni kwa habari ya mwaka huu. Nilisema kwamba mwaka huu Mungu ataachilia neema kubwa sana kwa watu wengi. Bubujiko la neema yake litakuwa juu ya watu wengi. Watu wote ambao watadhamiria kumtafuta Mungu watamuona. Na nikasema hivi, cha kufanya cha kwanza kabisa, kile ambacho Roho Mtakatifu anataka, acha kuendeshwa au acha kumusihi Mungu aingie kwenye mipango yako, lakini wewe jitahidi, jilazimishe kuingia kwenye mpango wa Mungu. 2026 ingia wewe kwenye mpango wa Mungu na si kumbembeleza Mungu aingie kwenye mipango yako, lakini wewe uingie kwenye mipango ya Mungu. Nimeeleza kidogo ile siku ya ilikuwa Ijumaa na Jumamosi, lakini naomba niseme hivi mpendwa mtumishi wa Bwana, kwa leo natamani tuangalie mambo mawili ambayo Mungu anataka tunapomalizia ujumbe huu, ambao tuangalie mambo mawili. Nimesema hivyo, ni jambo la kwanza kabisa kabisa kwamba toka kwenye mipango yako, ingia kwenye mpango wa Mungu. Usimbembeleze Mungu aingie kwenye mipango yako. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo namba 2, jambo la pili ambalo Mungu anataka kwa mwaka huu 2026 ambalo litasababisha we mwaka wa matokeo makubwa ni kumtumaini yeye. Jamani, Yesu asifiwe. Nilisema kidogo juzi, nitaeleza vizuri kule mbele Mungu akitupa neema, kwa habari ya maono na mipango. Watu wengi wanaishi kwenye mipango wakidhani ni maono, lakini kuna utofauti wa maono na mipango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuache huko, naomba tuendelee mbele. Number two, Mungu anataka tumtumainie yeye. Yes, tumtumainie yeye. Sasa tunaposema kutumaini, kuna utofauti kati ya kutumaini na kuamini. Sikia, nasema tena, kuna utofauti wa kutumaini na kuamini. Kuamini ni jambo jingine na kutumaini ni jambo jingine. Asifiwe Mwokozi Yesu. Kuamini ni jambo jingine na kutumaini ni jambo jingine. So Mungu anataka mwanadamu afike mahali pa kumtumaini yeye. Tumtumaini yeye moja kwa moja, total trust. Yaani tumpe ile total trust yetu ya mioyo yetu, yani tumtumaini yeye kwa asilimia zote 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi sana watu wamekuwa nadhani kwamba ni kumtumaini Mungu, lakini kumtumaini Mungu maana yake kutumaini, maana yake ni kutarajia. Unatarajia kutoka kwake. Tumaini ni taraja. Kutumaini ni kutarajia kutoka kwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutarajia kutoka kwake mwenyewe, yaani kwamba kila kitu cha maisha yako unatarajia kitatoka kwake yeye mwenyewe. Unapotarajia, maana yake ni kwamba hauna tumaini jingine, hauna kingine chochote ambacho Unakitumaini, ila ni yeye tu. Tunaposema kutumaini, narudia tena kwa lugha nyingine, ni kutegemea. Unategemea yeye tu. Yesu asifiwe sana. Maana yake yule ambaye unamtegemea huwaga ndiye kipaumbele chako. Yule ambaye unamtegemea kwenye mambo yote ndiye kipaumbele chako. Kile ambacho haukitegemei sio kipaumbele chako. Narudia tena, yule ambaye unamtegemea, yule ambaye unamtumaini ndiye kipaumbele chako. Narudia tena na tena na tena, let me say it again, kwamba yule unayemtumaini yeye ndiye kipaumbele chako. Kipaumbele chako hakitakuwa vitu vingine au watu wengine, ila yule unayemtumaini. Kwa sababu gani? Unajua maisha yako yapo kwa sababu yeye yupo. Si kama kuna mtu anaelewa. Yaani nasema hivi, yule ambaye unamtumaini, yule ambaye unamtegemea ndiye atakuwa kipaumbele chako. Do you know why? Just because utakuwa unajua, utakuwa unaona kwamba maisha yako yanaendelea kwa sababu yeye yupo. Anapoondoka na maisha yako yamefanya nini? Yameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uelewe hivi, kuna utofauti kati ya kutumaini na kuamini. Kuamini ni jambo jingine na kutegemea au kutumaini ni jambo jingine. Yesu asifiwe. Angalia, karibu kila kitu, karibu kila kiumbe duniani kinaamini kwamba yeye ni Mungu. Kila kiumbe kinamwamini Mungu kwamba wewe ni Mungu na hakuna linalokushinda. Kila kiumbe duniani, hata wachawi wanaamini kwamba Mungu ndiye zaidi ya vyote, hata wao wanaamini. Si tu hao, hata shetani mwenyewe anaamini kwamba hakuna kama Mungu, anajua hivyo, anaamini, lakini hamtumaini. Watu wengi wanamwamini Mungu lakini hawamtumaini Mungu. Wengi sana wanamwamini Mungu, lakini sio wote wanaomtumaini Mungu. Wanaomwamini Mungu ni wengi mno, lakini wanaomtumainia ni wachache, wanaomtegemea ni wachache. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anachotamani ni ategemewe. Kwa nini? Naomba ushike vizuri. Kumtegemea Mungu ni ishara ya unyenyekevu. Ni ishara ya unyenyekevu kwa kwamba bila wewe mimi siwezi. Sasa ngoja nikupe mfano mmoja hivi. Kinachosababisha bidii kwa mwanaume iwe kubwa kuhudumia familia yake ni mkewe kumuonyesha kwamba hakuna mwingine atakayefanya kwenye hii familia ila wewe tu. Si katika ubabe na ukorofi wa wanawake wengi wa sasa hivi kwamba wewe, si katika ubabe na ukorofi, ila katika unyenyekevu kwamba daddy, kama si wewe nani mwingine? You are the head of the family. Tufanyeje? Daddy, tunakuombea ufanikiwe. Yule baba anatoka kwa ujasiri, anapambana hata kama hana namna, anapambana na Mungu anamuonekania. Kwa sababu gani? Familia imemtegemea, familia imemtegemea na anapambana kufa kupona. Anaweza kujinyima kula ili familia ipate. Kama unanielewa vizuri. Aliyetegemewa anajibidiisha. Sasa ishara ya kutegemea ni unyenyekevu, au unyenyekevu ni ishara ya kumtegemea. Wewe mwanamke anapomwonyesha kwamba baba, hata kama naonekana kwamba kuna biashara nafanya, mimi si kitu bila wewe. Wewe ndiye mume, wewe ndiye kichwa, wewe ndiye kila kitu kinafanyika kwa wewe. Huyo mwanaume anapambana, na mara nyingi wanaume wa hivyo hawakosagi kufanikiwa. Yesu asaidie sana. Sana nataka uone hapa ni hiki hapa. Mwanaume anapogundua kwamba sio yeye tu anayetegemewa, hata yeye ile kujibidiisha kwa habari ya mambo ya familia anaweza kupunguza mwendo. Kwa nini? Kwa sababu anajua sio mimi tu, sio mimi mwenyewe, tuko wengi, sio mimi mwenyewe, hata haina shida. Yaani hawezi kujibidiisha kwa habari ya familia yake, hawezi kujibidiisha. Mahali ambako mtu hategemewi huwa hafanyi bidii sana, lakini mahali ambako anategemewa asilimia zote 100 anafanya bidii. Ni the same kwa Yesu. Watu ambao hawamtegemei manake wanaonyesha kiburi. Kuto kumtegemea, kuto kumtumaini Mungu ni kumwambia hivi, even without you I can live my life. Narudia tena, ni kumuonyesha kwamba hata bila wewe Mungu naweza kuishi maisha yangu tu, sina shida. Hata usipokuwepo naweza kuishi. Lakini tunapomtumaini ni kumuonyesha kwamba no you, no me. Yes, no God, no Musa. No God, no fulani. Kama hakuna Mungu na mimi sipo, kama wewe haupo na mimi sipo, maana you are my life. Yesu asifiwe. Mtu wa namna hiyo Mungu hawezi hata kumjibu. Mtu wa namna hiyo Mungu hawezi hata kumpa. Na kwa nini? Naomba ushike jambo hili vizuri. Kwa nini Mungu anataka watu wamtumaini yeye? Ni kwa sababu kunaweza kuwepo na financial crisis maeneo duniani. Kunaweza kuwa na ugumu wa kiuchumi, kunaweza kuwa na vita kubwa kwenye eneo la uchumi. Sasa kama hautakuwa unamtumaini, kama hautakuwa unamtegemea, kama hautakuwa umemuishia yeye, huenda ukakutana na changamoto ambazo zinaweza kuteteresha imani yako. Ndio maana nataka umtumaini, hata kutumaini vikoba, hata kutegemea vikoba vyako, hata kutegemea mshahara wako. Sijasema usiupigie mahesabu, upigie mahesabu, ufanyie kazi, lakini moyoni mwako weka kwamba Mungu ni wewe utakayefanya. So watu wengine wanasema naamini Mungu atafanya, huku wakaza wanasema naamini Mungu atafanya, kichwani kwake imejaa 800,000, imejaa milioni 2 ya mshahara wake, ndio anayefikiria kwamba yani hivyo sio kumtegemea Mungu. Ndio kwamba mimi najua Mungu utafanya whether uko mshahara au hakuna, na kutumaini wewe. Yesu atusaidie sana. Hasa kama watu wataishi kutegemea vitu vyao walivyo navyo, huenda kukawa na changamoto hapo, kwa sababu huenda zikawepo financial crisis mbalimbali au kwa maeneo mbalimbali duniani na kwa watu wengi, na huenda ukajikuta unakosa kazi. Kama haumtumaini Mungu, changamoto itakuwa kubwa. Ndio maana Mungu anataka watu wamtumainie, watu waishi kwa kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu. Naomba tusome kitabu kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Sikia. Kwa nini huwa hata kama familia hakukuwa na hela, hata kama kuwa na hela humo ndani hakuna kitu kabisa, lakini imetokea ghafla mama amejifungua. Mama amejifungua sasa, baba atahangaika hata kama ni kwa mkopo, lakini mama atapata supu. Do you know why? Ni kwa sababu anajua tegemeo la mke wangu ni mimi mumewe. Si kama unaelewa. Sasa tunapoishi kwa kumtegemea Kristo hivyo, anaona hakuna namna nyingine atafanya. Ndio maana amesema maneno haya kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa, nafikiri ni mstari wa 13 kama sitakuwa nakosea kitu kama hicho, kati ya either sura ya 14 au sura ya 15. No, sura ya 15, yes, inawezekana kati ya hizo sura mbili. Nitaiangalia hapa kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura hiyo hapo, kati ya hizo mbili hapo, naomba nitafute mara moja. Neno la Mungu linaeleza vizuri kabisa kwamba yes, ni sura ya 14 mstari wa 13. 14 13, yes. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa nini analazimika kulifanya? Ni ili kumtafutia Mungu utukufu, na sivyo tu ni kwa sababu tunamuomba kwa kuwa tumemtegemea. Naomba ufanye hivi, naomba elewa, moyoni mwako mtumaini Mungu, yeye ndiye atakayefanya, mtarajie yeye. Yaani habari ya mshahara wako upo ni kweli, biashara zako zipo ni kweli, lakini moyoni mwako mtumainie yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Twende hapa Isaya. Naomba tusome vitabu viwili tu kwa sababu ya kuokoa muda. Utasoma hivi vingine kwa wakati wako, lakini naomba tusome Zaburi ya 125. Najua ni maneno ambayo pia unayafahamu. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Na neno la Mungu linasema hivi katika jina la Yesu. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale wanaomtumaini Bwana wao ni kama mlima, tena sio tu mlima kama ule wa kwenu jirani yako hapo, hapana. Anasema ni kama mlima wa Sayuni. Mlima Sayuni ni mlima wa Mungu, ni mlima ambao ni wa pekee, ni wa tofauti. Anasema ni kama mlima Sayuni, ulinzi wake ni tofauti. Anasema hao ambao huo mlima hautikisiki. Mlima wote ulio duniani hakuna vile unaweza ukautikisa mlima. Utatikisa miti, utatikisa majengo na kuyaangusha, lakini mlima huwezi kufanya kitu yoyote. So ni imara kweli kweli wale wanaomtumaini Bwana. Kwa nini? Mahitaji yao yanashughulikiwa na Mungu mwenyewe. Mahitaji yao yanashughulikiwa na Mungu mwenyewe. God is his provider, is their provider. Yeye ndiye provider wao, yeye ndiye anawapatia, yeye ndiye anawapea vitu. Yesu asifiwe. Na huyo hanaga kuishiwa, hanaga kupungukiwa huyo. Yesu asifiwe.
Hanaga kupungukiwa, hanaga kuishiwa. So anataka tu mwaka huu ishi kwa kumtumaini yeye. Kuna mambo mengi ambayo utavuka financially na maisha ya kawaida, hata kielimu utavuka sehemu nyingi, hata kiafya utavuka sehemu nyingi. Ndio najua unamwamini, lakini sasa mtumaini. Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Anasema tangu sasa na hata milele. Kama vile ambavyo milima inazunguka mji wa Yerusalemu, ndivyo na Bwana anavyowazunguka watu wake. Hakuna siku hiyo milima itaisha, hakuna siku itaondoka. Na kwa sababu hiyo hakuna, kwa kuwa hakuna siku itaondoka hiyo milima, na Bwana hakuna siku ataondoka. Mungu hakuna siku ataondoka. Haezi enda retire. Hakuna siku ataretire. Usitegemee baba yako kwa kuwa na mshahara fulani, kuna siku anaweza kwenda retire, hata kuwa na hiyo hela. Usitegemee mama yako kwa sababu ana retire kesho kutwa, unategemea kwamba atakupea katika ile fedha ya kiinua mgongo, atakupea kidogo. Acha kutegemea hivyo, mtumaini Mungu. Yesu asifiwe. Anasema kwa maana wale ambao wanamtumaini, jamani, naomba uelewe vizuri mstari wa 3. Wale ambao wanamtumaini, anasema kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Watu ambao watamtumaini Mungu ataiondoa fimbo ya udhalimu juu ya fungu lao. Na nimesema hivi, kunaweza kutokea financial crisis. Note haya maneno vizuri. Kunaweza kutokea financial crisis maeneo maeneo duniani au kwa watu mbalimbali duniani. Lakini sikilize, kwa wale ambao wanamtumaini Bwana, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu lao. Nasema hivi, umekuwa na vita kazini na wanatafuta namna ya kukufukuza kazi. Wewe mtumaini Mungu, unamwamini leo, mtumaini yeye, atakupigania. Fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu lako. Fimbo ya udhalimu haitakaa, haitakaa kabisa katika jina la Yesu. Wewe mtumaini, acha kujivunia biashara ulizonazo. Wewe mtumaini yeye, acha kuona kwamba biashara ndio inakulisha. Wewe mtumaini yeye, acha kuona kwamba hiki kinapelekwa na hiki. Mtumaini yeye. Anasema maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Kwa nini anazuia? Ataizuia kwamba fimbo ya udhalimu isikae. Anaposema fimbo ya udhalimu, maana yake mamlaka ya kishetani, mamlaka ya giza. Maana fimbo maana yake ni mamlaka. Kuna mtu anaelewa. So ile mamlaka ya giza haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Sikia, narudia tena. Anaposema fimbo ya udhalimu, maana yake ni mamlaka ya giza, mamlaka ya kishetani, ile mamlaka ya kichawi haitakaa juu ya fungu lako kwa jina la Yesu. Watu wanaomtumaini Mungu, fungu lao halitakaliwa na fimbo ya udhalimu, halitakaliwa na mamlaka ya giza, halitakaliwa na mamlaka ya udhalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa anasema kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Kwa nini anasema wenye haki? Ni kama kusema hili, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Bwana ataimarisha mikono yao, atazuia fimbo ya udhalimu kwa watu wanaomtumaini mwaka huu. Atazuia kuanzia mwaka huu na kuendelea, atazuia kama utatia nia ya kumtumaini yeye, atazuia fimbo ya udhalimu au mamlaka ya giza haitakaa juu ya fungu la wenye haki, haitakaa juu yao, haitakaa. Kwa nini? Anasema nini? Wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Yesu asifiwe. Atakutetea mwaka huu, mtumaini Mungu. Narudia tena, kunaweza kuwa na financial crisis mbalimbali duniani, ndio za level mbalimbali. Kuna watu wanaweza kupoteza kazi zao, kuna watu wanaweza kupoteza position zao, wakashushwa madaraja, ndio. Lakini mtumaini Mungu. Nisikize, ukimtumaini Mungu, fimbo ya udhalimu haitakaa. Tunakwenda sawa, haitakaa. Kama haitakaa, anasema ni ili mikono yako usije ukainyosha kwenye upotovu. Bwana Yesu asifiwe. Atakutetea katika jina la Yesu. Naomba tuendelee kwa haraka, muda wetu unatembea. Bwana, uwatendee mema walio wema nao walio wanyofu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uelewe, Mungu anatamani sana kufanya kitu cha ajabu kwenye maisha yako. Ishi Kwa kumtumainia. Twende kitabu cha hiyo hiyo Zaburi, twende sura ya 115, tuanzie mstari wa kwanza kuendelea. Ni mistari mirefu kidogo, lakini tasoma yote, tasoma michache tu. Anasema hivi: E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Kama unaelewa. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Tunahitaji kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Acha Bwana adhihirike kwenye maisha yetu. 2026 nimesema hivi, kutakuwa na bubujiko kubwa la neema ya Mungu, kutakuwa na udhihirisho mkubwa sana kwa watu ambao wataamua kumtafuta Mungu, watakaoamua kuishi katika yeye, kuishi uweponi. Kutakuwa na bubujiko kubwa. Na hii haitahitaji watu waelezwe. Ukimtumaini Mungu, kaishi ndani ya uwepo wake. Hivyo nisikilize kitakachotokea, hata mataifa hawatasema tena hivyo kwamba yuko wapi Mungu wao. Anasema lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Naomba ushike mstari wa 4, ndio hasa nataka tuuangalie. Anasema sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu ndio sanamu zao. Ana manake kila ambacho wanakitumaini na kukitegemea ni hicho, fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu ndio wanayoitumaini, ndio wanayoitegemea. Anasema zina vinywa lakini hazisemi. Kuna wakati hazikupi majibu, haziwezi kukupa majibu. Anasema zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazinusi, hazisikii harufu. Anasema mikono yao lakini sorry, anasema mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazioni, hazitoi sauti kwa koo zao. Mstari wa 8 ndio nataka sana uone. Anasema wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Wale ambao wanatumainia fedha na dhahabu, anasema watafanana nazo. Anasema zina mikono lakini haziwezi kushika. Utajikuta unafanya kazi sana, lakini matokeo yake ni kidogo. Unapambana mno, matokeo yake ni kidogo. Yesu na atusaidie sana. Utajikuta upo unafanana nazo, maana zina masikio na hazisikii. So naomba elewa, badili tumaini lako, mwekee Bwana tumaini lako. Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwekee Bwana tumaini lako lote kabisa. Haleluya sana. Yaani mwekee Bwana tumaini lako lote. Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, uishike vizuri na upate kuielewa hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes, yaani ni vizuri sana ukaelewa. Anasema Mithali 16 mstari wa tatu pale anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Yesu asifiwe mno. Kwa hiyo nataka uelewe vizuri, Mungu anachokitaka sana ni jambo hilo. Anatamani kuona kwamba naomba nisome Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Anasema ni Proverbs chapter 3 verses 5. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wote kabisa. Mtumaini yeye, tumaini yeye. Anasema wala usizitegemee akili zako. Acha kutegemea akili zako mwaka huu tena zaidi sana. Na katika njia zako zote umkiri yeye, yeye atayanyosha mapito yako. Wala usiwe mwenye hekima machoni pako, bali mche Bwana, manake kuwa mnyenyekevu kwa Mungu, na ujiepushe na uovu. Kwa kuwa hii itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Yesu asifiwe. Italinda kila kitu kumtumaini Mungu. Acha kutegemea akili zako. Tumia komwe ni kweli, lakini usilitegemee komwe. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hiyo uielewe vizuri. Mambo haya Mungu alinipa moyoni mwangu niyazungumze na watu. Narudia tena, kwani anataka kutumainiwa? Ni kwa sababu kunaweza kutokea mitikisiko mbalimbali ya kiuchumi. Hiyo mitikisiko itakapotokea, kwa kuwa uchumi wa dunia unaweza kutikisika, Lakini mlima Sayuni hauwezi kutikisika. Mlima hauwezi kutikisika. Na zaidi sana, uchumi wa dunia unaweza kuharibika, lakini Mungu hawezi kuharibika. Hata bila uchumi wa dunia tunaweza kuendelea kuishi ndani ya Kristo. Yesu asifiwe sana. Mtu anaitwa Ayubu anapata majaribu mazito, yanamsumbua, yanamtesa, yanamaliza kila kitu. Anafika mahali anasema, even without this body I will see the Lord. Hata bila mwili huu nitamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo Mungu anataka sana lifanyike au tufanye kama wanadamu mwaka huu, anataka tuishi ndani ya uwepo wake. Kwa sababu hii, adui anaongeza utendaji wake kwa nguvu kubwa sana. Naomba ushike vizuri. Shetani anaongeza utendaji wake kwa nguvu kubwa sana. Kama tutaishi katika hali ya kawaida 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 kawaida, narudia tena kawaida kawaida, ni hatari kubwa, kwa sababu utendaji wa adui unaongezeka na ana upgrade. Anachotaka Mungu, anataka turudi na tuishi ndani ya uwepo wake maisha yetu. Kuanzia sasa, mambo hayo matatu zingatia kwa mwaka huu. The first thing, haya matatu haya. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha kwamba unaingia kwenye mpango wa Mungu na sio kumbembeleza Mungu aingie kwenye mipango yako. Namba 2, hakikisha kwamba unamtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Hii ni muhimu sana. Na namba 3, ishi ndani ya uwepo wake majira yote, ili kwamba uweze kupata connection, uweze kupata sauti, uweze kupata maelekezo kutoka kwake. Kwa nini? Kwa sababu hii. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, utendaji wa adui unaongezeka kila siku. Nisikilize vizuri. Inawezekana hata pale kazini kwako kuna mambo huyajui, huwezi kuyajua kabisa kwamba yanafanyika kwa ajili yako, kama narudia tena, kama hautakuwa kwenye network, kama hautakuwa kwenye network, kama hautakuwa, huenda usipate taarifa. Lakini Mungu anatamani kuzungumza na wewe ili akupe maelekezo mahali ambako ni pa kuepuka, uepuke. 26 sio miaka ile iliyopita. Naomba uelewe vizuri. Tumekaribia sana kurudi kwa Yesu. So anatamani sana watu wakae kwenye network ili awape maelekezo, kwa sababu hataki wenye haki wainyoshe mikono yao kwenye upotovu. Kwa sababu hiyo ndio maana nataka haya mambo matatu yafanyike ili alilinde fungu lako, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kinachofanya kazi ni kanuni, sio maneno. Narudia tena, kinachofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho si maombi yako sana, ni kanuni zaidi. Kanuni zina nguvu zaidi kwenye ulimwengu wa roho kuliko maneno yako. Kuna mtu anaelewa? Yesu asifiwe sana. So hii ikamate vizuri. Narudia tena kwamba kanuni kwenye ulimwengu wa roho zinafanya kazi zaidi. Hebu ngoja nikueleze kidogo. Kanuni kwenye ulimwengu wa roho, kanuni zina nguvu zaidi kuliko maombi yako, kuliko maneno yako. Kanuni zina nguvu. Kuomba ni jambo moja, lakini kuishi kanuni ni jambo jingine. Kama hauishi kanuni, hata ukiomba haina maana. Narudia tena, hakikisha kanuni kwenye ulimwengu wa roho zina nguvu zaidi sana kuliko hata maombi yako. Kanuni zinapovunjwa, maombi yako hayana maana. Narudia tena, kanuni zikiharibika, kanuni zinapoharibika, na maombi yako hayana maana. Ukizivunja kanuni, maombi yako hayana maana. So kamata kanuni vizuri, zingatia kanuni kwenye ulimwengu wa roho. Ukizizingatia kanuni, na maombi yako yanapenya, yanaenda. Zingatia kanuni. Mungu akubariki sana. Usije ukajiita prayer hero wakati ambapo hauzingatii kanuni. Utashangaa unaomba but in vain, hakuna kinachotokea. Kwa sababu gani? Umekosea kanuni. Yesu atusaidie sana. Nasema hivi, unaweza ukajiita prayer hero na unaomba but in vain. Kuna mtu anaelewa? Yesu na atusaidie. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu maombi kwenye ulimwengu wa roho hayana nguvu kama kanuni. Kanuni ina nguvu zaidi kuliko maombi. Kwa nini? Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anazungumza, anasema hivi, nimekuza ahadi zangu kuliko jina langu.
Kuna mtu anaelewa kanuni zina nguvu, na shetani hakushtaki, hakuzuii bila kanuni, anakuzuia kwa kutumia kanuni. Si kwamba ana nguvu, tatizo ni kanuni umeshindwa kuziishi. Unapozivunja kanuni, shetani anakuzuia. Ngoja niseme tena uelewe. Nasema hivi, unapozivunja kanuni, shetani anapata nguvu ya kukuzuia maombi yako, anakuzuia kwenye afya, anakuzuia kwenye uchumi, anakuzuia kwenye elimu, kwa sababu umezivunja nini? Kanuni. Lakini unapoziishi kanuni, maombi yako yanakuwa na mpenyo, yanapata majibu. Mungu akubariki. Let's pray this morning. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako. Nakushukuru sana Bwana kwa maneno yako ambayo amezungumza nasi tena katika asubuhi ya leo. Asante Mungu mwenye mamlaka, uweza na nguvu. Lihimidiwe jina takatifu la kwako, mfalme utukufu Bwana. Wewe peke yako ambaye ni mtakatifu na jina lako ni takatifu. Na si tu hivyo, na mahali uketipo ni patakatifu. Na si tu hivyo, e Bwana, wewe Bwana unaketi pamoja na watakatifu. Na si tu hivyo, e Bwana, oh, kiti chako cha enzi, oh, kimezungukwa na moto. Kiti chako cha enzi ni moto. Haleluya. Wewe ambaye Bwana miguu yako ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Haleluya. Macho yako ni kama miali ya moto. Haleluya. Tena Bwana uso wako ni kama jua. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme. Wewe ndiwe Bwana wa mabwana. Wewe ndiwe Mungu wa miungu. Unazidi wote, umezidi vyote mfalme. Haleluya. Tunakuadhimisha asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe na hatatokea. Wewe umezidi vyote. Wewe Bwana Mungu mtakatifu, mwaminifu, wewe ambaye mavazi yako yanang'aa kuliko nyota, yanang'aa. Haleluya. Wewe ndiwe Bwana wa mabwana, unastahili sifa, heshima na adhama. Hakuna kama wewe Bwana. Haleluya. Wewe ndiwe Mungu peke yako unastahili. Baba, asante kwa asubuhi ya leo. Nimekuja kwako mfalme, nikikuomba neema yako Mungu mwenye haki, mwenye uwezo, mamlaka na nguvu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, nimekuja kwako Mungu mtakatifu nikikuomba ya kwamba Bwana, majira haya, wakati na saa hii tena, takatifu Mungu wangu na Baba yangu, nimekuja kwako nikikuomba Mungu mtakatifu ya kwamba e Bwana Mungu mwenye haki, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Jehova, ninakuomba sana kwamba Bwana wangu, e Bwana mabwana, nakuomba sana ama Mungu mtakatifu, Bwana mwaminifu mno, naomba neema yako Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu tunaomba neema yako asubuhi ya leo. Baba, tunaomba neema yako tena Mungu mtakatifu, Bwana wangu, tunaomba neema yako asubuhi ya leo. Baba, tunakuhitaji wewe asubuhi ya leo Bwana wangu, tunaomba neema yako na iwe juu yetu Mungu mwenye haki. Neema yako e Bwana na iwe juu yetu Mungu mtakatifu, Bwana wangu. Baba, neema yako tunahitaji sana katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Neema yako e Bwana tunahitaji mno, tunahitaji sana neema yako katika jina la Yesu. Neema yako e Bwana ya ajabu, neema yako yenye nguvu, Bwana wangu, tunahitaji neema yako katika asubuhi ya leo. Mungu mwenye haki, Bwana wangu, tumekuja kwako Mfalme jinsi tulivyo, tukiomba neema yako iwe juu yetu tena. Roho Mtakatifu kazungumze nasi. Baba yangu na Mungu wangu, tunakusihi Bwana Yesu ukatutengeneze mwaka huu 2026. Bwana Baba, tunataka kuwa vile ambavyo ulitaka tuwe, tunataka kuwa kile ambacho ulitaka tuwe. Bwana wangu, nakuomba kile ambacho Bwana wangu unataka tuwe, tunataka kuwa hicho Mfalme katika mwaka huu 26. Bwana wangu, tunakuomba neema yako huu mwaka wa 26, Mungu mtakatifu, ukatupe neema Bwana ya kuwa kile ambacho umekusudia tuwe, kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Mfalme, tunakuomba Bwana ukatupe neema kwamba tuwe kile ambacho ulikitaka, tuwe kile ambacho ulikikusudia, Mungu mwenye haki. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu. Baba, tunakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana wangu, neema yako ya pekee na ya ajabu na iwe juu yetu Bwana Yesu. Tunakuomba ukatufanyia matengenezo, tutengeneze Bwana mabwana, tuwe kile ambacho wewe ulikitaka, ulikikusudia na ulikidhamiria, tuwe hicho hicho Bwana. Baba, ukatupe neema Mungu mtakatifu ya kuwa matokeo ya kazi ya msalaba Bwana. Baba, tupe kuwa matokeo ya kazi ya msalaba katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba, tutengeneze vile upendavyo Bwana, tufinyange vile upendavyo Bwana, vile utakavyo, wewe uonavyo ni vyema na inapendeza mbele zako, hivyo hivyo ndivyo ukatutengeneze Bwana Yesu, tufinyange upendavyo Bwana wangu. Baba, ukatupe kuishi kwa ajili yako Mungu mwenye haki, na kuomba Bwana wangu Bwana wangu, tutengeneze vile upendavyo Baba, ikawe faida kwako Mfalme. Bwana wangu, tutengeneze kabisa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana mabwana, nakuomba ukatutengeneze Mungu mwenye haki. Bwana wangu, tutengeneze tukawe kile ambacho ulikitaka, ukatupe kuwa tokeo la kazi ya msalaba. Bwana wangu, tupe kuwa tokeo la kazi yako msalabani, ukatupe Bwana kuwa matokeo ya kazi yako msalabani, tupe kuwa matunda ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu, nakuomba ukanipe neema ya kuwa tunda la kazi ya msalaba. Bwana wangu, ukampe na yule ndugu yangu ambaye saa hii anaomba. Bwana, mpe neema ya kuwa tokeo la kazi ya msalaba. Bwana Yesu, ukampe kuwa furaha yako Mungu mwenye haki, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mabwana, ninakuomba sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu, nakuomba mno kwamba neema yako ya pekee, neema yako kubwa mno aiwe juu yetu. Bwana Yesu, tutengeneze, tumekuwa kile ambacho ulikitaka, tumekuwa kile ambacho kinakufurahisha wewe, tumekuwa faida yako Bwana, katika jina lenye nguvu, thamani na uwezo na mamlaka la Yesu aliye hai. Baba, tunakuomba ukatufanyie matengenezo Baba, ukatupe kuwa kile ambacho ulitaka tuwe katika jina la Yesu. Uhakikishe kwamba Bwana unatukuzwa, Bwana unainuliwa kwa ajili yetu, unainuliwa Bwana kwa sababu ya maisha yetu duniani, unatukuzwa Bwana Yesu kwa sababu ya maisha yetu duniani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu, naomba ukatutengeneze Mfalme. Bwana, ukatukuzwe kwa sababu ya kuishi kwetu duniani, Bwana ukainuliwe kwa sababu ya kuwepo kwetu duniani, katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Kristo Bwana. Baba, nakuomba ukatutengeneze Mfalme. Bwana, ukatupe kuishi kwa ajili yako, ukatupe kuwa furaha yako, ukatupe kuwa faida yako Bwana, katika jina lenye nguvu la Yesu. Bwana wangu, tutengeneze tuwe faida yako Bwana. Baba, ninakuomba ukatutengeneze upendavyo, ukatupe kuwa faida yako Mungu mwenye haki, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukatutengeneze upendavyo. Yesu, tupe kuwa furaha ya moyo wako. Yesu, tupe kuwa furaha ya moyo wako Bwana. Baba, ukatupe kuwa shangwe ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, ukatutengeneze Mfalme vile upendavyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, tutengeneze Yesu, ukatupe kuwa furaha yako, ukatupe kuwa faida yako duniani, ukatupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana. Baba, ukatupe kuwa furaha yako Mungu mwenye haki, tutengeneze Bwana Yesu, ninakuomba Bwana mabwana, ukatupe neema Mungu mwenye haki Bwana, ukatutengeneze katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu ukainuliwe, Bwana wangu ukahimidiwe, Baba ukatukuzwe kwa sababu ya kuwepo kwetu duniani katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukafaidike na maisha yetu duniani. Bwana ukatukuzwe, Bwana ukainuliwe, Bwana ukahimidiwe kwa sababu umetuweka duniani, kwa jina lenye nguvu tena la thamani la Yesu Kristo Bwana, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Ama Mungu mwenye haki, Bwana wangu, ukatupe neema katika jina la Yesu. Baba, nakuomba Mungu mtakatifu kwamba Bwana wangu ukatutengeneze katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Bwana mabwana, ninakuomba sana kwamba Mungu mtakatifu Jehova, Mungu wetu na Baba yetu, Bwana tunakuomba ukatutengeneze, Bwana tunakuomba ukatufinyange vile upendavyo, ukatufinyange Bwana vile inavyokufurahisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba mno kwamba mfalme Bwana ukatutengeneze. Yesu, tupe neema asubuhi ya leo. Bwana wangu, tunakuhitaji wewe Baba, tunakuonea shauku Baba, tuna kiu na wewe Bwana katika maisha yetu Mfalme. Baba, tunahitaji kuona Bwana ndani yetu Mfalme ukitamalaki Baba, tunahitaji kukuona Bwana Yesu, tuna haja na wewe, tunakuhitaji wewe Mungu mtakatifu Bwana wangu. Mungu mtakatifu, nakuomba Bwana Yesu, tunakuhitaji wewe Yesu, tunakuhitaji wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuomba Mungu mwenye haki, Bwana ukae ndani yetu. Bwana Yesu, kumbuka neno lako ulilozungumza kwamba mtu akikupenda atalishika neno lako na Baba yako atampenda, naweza kuja kwako na kufanya makao. Yesu, nakuomba Bwana ukae ndani yetu Mfalme, ukatupe neema nasi tukae ndani yako Bwana wangu. Bwana ukadhihirike kwamba uko pamoja nasi. Naomba Bwana popote tunapokuwa, Yesu dhihirike kwamba uko pamoja nasi, uwepo wako na utembee nasi, neema yako Bwana idhihirike juu yetu Mfalme. Bwana wangu, nakuomba Roho Mtakatifu kwamba ukazungumze nasi Baba, tunahitaji kuona unadhihirika. Bwana, tuhakikishe kabisa kwamba uko pamoja nasi Baba, ukatuhakikishie kabisa kwa uwepo wako Bwana, kwa neema yako Bwana wangu nakuomba wewe Bwana ukajidhihirishe, Bwana wangu, hata mioyo yetu izidi kujua na kufurahi ya kwamba uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Nakuomba Bwana ukajidhihirishe, Bwana kwenye kazi za watu, naomba ukajidhihirishe kwenye kazi za watu wako Mfalme, ukadhihirike kwao Mfalme wetu. Nakuomba Bwana dhihirike Mfalme, Bwana wangu nakuomba ukaonekane, ukadhihirike kwao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu Mungu mtakatifu, uketie patakatifu Bwana, wewe jina lako ni takatifu mno, na kuomba Mfalme Bwana ukatende wako watoto wako mbalimbali Bwana majira haya wameshuka chini miguuni pako kwa unyenyekevu mkubwa wakiomba. Bwana wangu nakuomba, sikia Bwana maombi yao, sikia katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba Bwana ukadhihirike ndani yetu, tunamhitaji Roho yako Mtakatifu Bwana. Baba, tujae Roho Mtakatifu, nguvu zako Bwana ziwe ndani yetu kila wakati. Bwana Roho Mtakatifu akae ndani yetu Bwana, tujaze kabisa, akatuongoze, akaendelee kuzungumza nasi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu Bwana, tunakuhitaji, bila wewe hatuwezi lolote, hakuna tunaloweza kutenda, hakuna tunaloweza kunena, hakuna tunaloweza lolote Bwana, lakini Baba tunakuhitaji wewe. Roho Mtakatifu wa Bwana utujaze, tunahitaji kufurika kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu ndani yetu utamalaki, tunahitaji kushuhudia ya kwamba ni kweli uko pamoja nasi kwa ile nguvu ambayo inatenda kazi ndani yetu. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunakuhitaji Roho Mtakatifu wa Bwana. Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, utujaze, tujae na kufurika, acha neema yako iwe juu yetu. Roho Mtakatifu utujaze, nguvu zako ziwe ndani yetu, nguvu zako ziwe dhahiri ndani yetu, nguvu zako ziwe wazi kabisa kwamba uko pamoja nasi. Roho Mtakatifu tujaze kabisa mpaka miili yetu Bwana iwe inatembea ndani ya uwepo wako majira na wakati wowote. Tunaomba neema yako, tunaomba Roho Mtakatifu akajaze watu wako. Tuna shauku na wewe, tuna shauku na wewe, tunakuonea shauku Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakuonea shauku, tunakuhitaji wewe, tunakuonea shauku katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako Mungu Mtakatifu, Roho Mtakatifu ukatamalaki katika maisha yetu Bwana. Baba, ukatamalaki katika maisha yetu Mfalme, kwa jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi, mamba na nguvu zetu Bwana wangu. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu akatamalaki Bwana, wako watoto wako sahi wanaomba Bwana kwa ajili ya afya za miili yao Mungu mwenye haki. Naomba Bwana, mimi najua una uwezo wa kuponya kila kitu katika jina la Yesu. Kama unatufuatilia kwa njia ya mtandao mahali ulipo, ikiwa tu unaamini, naomba uamini. Kama unaamini katika jina la Yesu saa hii hiyo shida inakuondokea. Sitaki kujua ina ukubwa gani. Wewe kama unatuma kwenye comment hapa au tuma kwenye hiyo namba na tutaliombea, lakini haijalishi lina ukubwa gani. Kama unaamini ni saa hii inaondoka, nasema ni saa hii hii inaondoka hiyo shida, hilo tatizo linaondoka saa hii katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya yote ambaye ni mgonjwa mahali popote pale alipo, mwili wake una maumivu na mateso fulani, kuna mahala anaumia, kuna mahala anateseka. Yesu, nakuomba nyosha mkono wako wenye uwezo na nguvu saa hii uwe juu yake Bwana, katika jina la Yesu. Let the hand of the Lord be upon you now in the name of Jesus, and let the healing of the Lord come upon you now in the name of Jesus. Yes, let his healing be in you now in the name of Jesus. Baba, ninaomba uzima wako uingie ndani yake, uwe ndani yake sasa. Na kuomba Bwana, ondoa hayo magonjwa, ondoa hayo magonjwa, ondoa magonjwa ndani ya watu wako, watu wanaosumbuliwa na magonjwa yote yale. Yesu, nakuomba ganga, gusa, ponya kwa jina la Yesu aliye hai. Yote anayeteswa kwa namna yote na ugonjwa wote, Yesu nakuomba ganga, e Bwana, ondoa hiyo shida, ondoa hayo magonjwa ndani yao Bwana, kwenye mifupa, kwenye misuli, e Bwana, kwenye mishipa, kwenye moyo, kwenye figo, kwenye maini, ondoa kwenye tumbo, ondoa kwenye kifua, ondoa kwenye kichwa, ondoa kwenye macho, ondoa kwenye masikio, ondoa e Bwana. Yesu nakuomba ponya hayo magoti. Yesu nakuomba ukaponye. Naomba uzima wako uingie ndani yao, uingie ndani yao, uingie ndani yao, uingie ndani yao now, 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 in the name of Jesus. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing now, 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 now. Be healed in the name of Jesus. Baba, naomba uzima wako uwe ndani ya watu wako. Baba, ninakuomba ukawaponye kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakusihi sana kwamba ukagange Bwana, kwamba ukaponye, ponya watu wako e Bwana, wamelia, wameumia kwa muda mrefu. Naomba Bwana ukaponye, ponya kabisa katika jina la Yesu.
Bwana wangu na Baba yangu, ninaomba uzima wako uwe ndani ya watu wako sasa katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi Bwana wangu, nakuomba ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanaomba kwa habari ya uchumi wao, kuna mambo hawayaelewi, Roho Mtakatifu nakuomba Bwana wainukie. Bwana Yesu nakuomba usimama Bwana kwa ajili ya ukawatetee. Inuka Bwana ukawapiganie katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukawape neema, wape neema ya kufanikiwa, wape neema ya kupata vingi. Mikono yao isizae mapooza, mikono yao izae vingi, izae uzima. Vile ambavyo wanagusa kwa mikono yao viendelee, visonge mbele, maana umesema unabariki kazi. Bwana wangu, haijalishi anafanya kazi ya udogo kiasi gani, mtaji alionao ni mdogo kiasi gani, Yesu nakuomba muongeze huyo mtu amekuamini, amekukimbilia wewe, naomba umuongeze sawa na ahadi ya neno lako. Amejitoa sana kwa kazi yako. Yesu naomba mkumbuke, mbingu ikaachilie vingi kwa ajili yake kwa jina la Yesu. Shetani adui, huna mamlaka ya kuzuia chochote, ninakukemea, huna nafasi. Toka kwa jina la Yesu. Achia uchumi wao, achia afya zao, achia maisha yao, achia elimu zao, toka, achia ndoa zao, achia eneo lao la kuoa na kuolewa, achia kwa jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Huna mamlaka ya kuwazuia, huna nafasi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako na iwe juu ya watu wako. Yesu nakusihi Bwana wangu, ukajidhihirishe, ukawatendea watu wako for the glory of your name, my Lord. Baba, asante kwa neema yako. Saa hii Bwana Yesu nakuomba kwa ajili ya siku ya Jumatatu ya tarehe 5. E Bwana, ya tarehe 12, Mungu mtakatifu, Jumatatu hii ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 26. E Yesu, naomba uwe pamoja nao, naomba ukawalinde, naomba ukawatunze mikononi mwako, naomba waendelee vizuri, naomba wape neema ya kusonga mbele, wape kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Linda e Bwana safiri wanazotumia, naomba ukawe pamoja nao in the name of Jesus my Lord. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akupe neema ukaendelee na kuongezeka. Nasema hivi, uendelee na kuongezeka. Nasema hivi, uendelee na kuongezeka kwa jina la Yesu. Amen.